Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Basi tunaendelea kumtukuza na kumshukuru Mungu sana kwa neema na kibali. Amen. Ametusaidia, tumeomba japokuwa sio kwa sana, lakini tumeomba. Amen. Kwa sababu urefu wa maombi haumaanishi ndio kujibiwa, wala ufupi wa maombi haumaanishi ndio kujibiwa, ila imani yetu sisi ndio itaamua tujibiwe ama tusijibiwe. Amen. Haleluya. Urefu wa maombi sio kufanya nini, wala ufupi wa maombi sio kufanya nini, ila imani yako itaamua ujibiwe ama usijibiwe. Amen. Kwa sababu Biblia inasema kwamba yote myaombayo aminini, mmefanya nini? Mmekwisha yapokea, nayo yamekuwa yenu. Kwa hiyo pointi ni kwamba uombe kwa urefu ama kwa ufupi, amini kile ambacho umekiomba ya kwamba umeisha kipokea nacho kimekuwa cha kwako. Haleluya. Kwa hiyo imani inamata sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu. Watu wa Mungu, watu tukapate neno la kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza maneno kutoka kwenye kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali 13 na Mithali 16. Nitasoma tu mistari ambayo itatuongoza na tutaendelea. Amen. Nitasoma Mithali sura ya 13 na ule mstari wa pili na watatu. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 13 mstari wa pili na watatu, mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Haleluya. Alafu anasema bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Tatu, yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Naomba baki nami katika mstari wa pili huu. Hey. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Utakula mema ya matunda ya kinywa chako. Ukija Mithali 16, Mithali 18, samani, Mithali 18 mstari wa 20, kwanza mstari wa 20 na 23 hapa inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini sana na mdomo wako. Amen. Kuwa makini na nini? Kuwa makini na mdomo wako, manake kuwa makini na kila ambacho unakisema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba tutakula matunda ama tutashiba matunda ya midomo yetu. Haleluya. Tutakula matunda ya midomo yetu. Sasa tutakula matunda ya midomo yetu kwa namna gani? Tunda linatoka na mbegu, si ndio? Tunda chanzo chake ni mbegu. Kwa hiyo ili ule tunda inategemea ni tunda la aina gani na ulipanda mbegu ya aina gani. Kwa hiyo neno ni sawa na mbegu. Kwa unaposema neno ni sawa na unapanda nini? Ni sawa unapanda mbegu, alafu ile mbegu ikishaota itakachokizaa ndo chakula ambacho wewe utakila. Haleluya, haleluya! Manake neno ambalo unalisema sasa hivi, neno hilo hilo ndilo ambalo matokeo yake ama matokeo ya hilo neno ndilo ambalo wewe utalila. Si unaelewa vizuri? Matokeo ya neno ambalo unalisema sasa hivi, matokeo ya neno ambalo ulilisema, matokeo ya neno ambalo utalisema ndilo ambacho utakula ama utakiishi. Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana kuwa makini na midomo yetu na maneno ambayo tunayasema. Kwa hiyo maisha yetu sisi yamejengwa sana katika kila ambacho tunakisema kila siku, katika yale ambayo tunayasema kila siku. Unajisemea nini? Kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa hiyo kama utakula matunda ya mdomo wako, mdomo wako unatoa maneno, hautoi matunda, ila lile neno ambalo linakwenda kukizalisha ndicho ambacho wewe sasa utafanyika kuwa hicho, ndicho ambacho utakula. Kwa hiyo ukipanda mahindi, tegemea kuvuna mahindi ama kula mahindi. Ukipanda maharage, tegemea kuvuna maharage na utakula maharage. Ukipanda mihogo, tegemea kuivuna nini? Mihogo. Unless otherwise, labda upande mihogo ule maharage kwa kuiba kwenye shamba la mwenzako aliyepanda maharage. Lakini ukipanda muhogo utavuna muhogo, utakula muhogo. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo maneno ambayo unayasema, haijalishi unasema kwa utani, haijalishi unasema uko serious, neno likitoka ni mbegu kwenye ulimwengu wa roho, linaenda kukaa, litakaa pale kama mbegu inavyokaa, lakini litakusubiria ama litasubiria wakati wa lile neno kuyazaa yale ambayo wewe uliyasema. Kwa maana nyingine, neno ambalo unalisema leo utakutana nalo kesho. Kama sio kesho, utakutana nalo kesho kutwa, katika kile kile exactly ambacho ulikisema jana ama leo. Bwana Yesu atusaidie, haleluya. Kwa hiyo sasa, kama ukipandacho ndicho utakachokivuna, ukisema ya kwamba mimi ni mjinga, sinaga akili, maana yake utavuna nini? Utavuna upumbavu. Utaishi kwenye maisha ya upumbavu, upumbavu. Watu watakuwa wanasema huyu mbona ni mtu mzima, lakini akili zake mbona kama mtoto, mbona anaishi kama mtoto, mbona anenenda kama mtoto. Haleluya! Ukisema mimi ni masikini, mtu wa Mungu, tarajia kwamba ipo siku tu lazima uishi kwenye hilo neno, lazima uishi huo umaskini, lazima ukae kwenye huo umaskini, kwa sababu neno halidanganyi. Neno ni hai tena lina nguvu. Sio kama unanielewa? Ukisema mimi nitafanikiwa, lazima ipo siku, mtu wa Mungu, nguvu ya neno ambalo umeliachilia sasa hivi lazima litakuzalia matunda, na ipo siku utakutana nayo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa unasema maneno mabaya sasa hivi yasikuafekti ama yasikudhuru kwa chochote, lakini katika kidamu yako ama uzao wako kuna mtu tu lazima aje alibebe hilo neno lako. Kwa hiyo unaweza ukawa unasema maneno mazuri sasa hivi, unaweza ukawa unajitamkia vitu vizuri sasa hivi, usione matokeo kwa wewe binafsi, lakini nakuhakikishia kwenye damu yako kuna mtu atakuja kula yale matunda, atakuja kushiba yale matunda ya yale maneno yako wewe ambayo ulikuwa unajisemea. Haleluya! Unaweza ukawa sio mtu wa kukata tamaa sasa hivi ukakomaa kabisa kwenye kila hali, lakini kwa namna ya mapenzi ya Mungu na neema za Mungu tu asikufanikishe na kuambia hivi, mtoto wako utakaye mzaa ama mjukuu wako, ipo siku atazaliwa jasiri ambaye hana uoga wa chochote, kwa sababu kuna bibi yake, kuna babu yake aliwahi kusimama kwa neno la ujasiri na nguvu. Ndio maana Paulo akamwambia Timotheo, imani iliyokuwa kwa bibi yako Loisa ndio hiyo hiyo ambayo ipo na kwa nani? Ipo na kwako. Kwa hiyo kile ambacho sasa hivi unakisema ama ambacho utakisema ndicho ambacho utakiishi ama uzao wako utaishi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa sababu gani nakwambia haya, mtu wa Mungu? Kila ambacho tunakifanya ni maneno. Tuko sasa hivi hapa ibadani, ninatamka nini? Maneno. Tunaimba, tunaimba nini? Maneno. Tunaomba, tunaomba nini? Maneno. Tunaongea, tunaongea nini? Maneno. Tunasifu, tunasifu nini? Maneno. Tunapeleka hoja zenye nguvu mbele ya Mungu, tunapeleka nini? Maneno. Kwa hiyo hayo hayo ambayo tunayapeleka ndio hayo hayo ambayo sisi tunataka yafanyike kwenye maisha yetu, si ndio? Tunayomuomba Mungu sasa hivi, si ndio yale ambayo tunataka yafanyike kwenye maisha yetu? Haleluya!
Sasa kama tunayomwomba Mungu ni yale ambayo tunapenda ama tunatamani Mungu atufanyie, ni yale yale maneno ambayo tukiyasema hata kwenye maisha yetu ya kawaida automatic yanakwenda kutengeneza mazingira ama yanakwenda kutengeneza kitu kile ambacho tumekisema sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Tunaomba juu ya habari ya ujenzi, si ndio? Haleluya. Tunaomba juu ya habari ya ujenzi, si ndio? Jengo tunalo, msingi tunao, haupo, si ndio? Lakini tunaamini kwamba kile ambacho tunakiomba sasa hivi, watu wa Mungu, ipo siku tutakutana nacho, si unaelewa? Ujenzi tunaoomba sasa hivi, sawa, jengo tunaloliombea sasa hivi hatulioni kwa macho damu na nyama dhahiri, lakini tunajua ili ambacho tunakiomba sasa hivi tutakiingia kesho. Kwa hiyo ambacho unakisema sasa hivi kesho utakiingia, ambacho unakisema sasa hivi kesho utakiishi, utake usitake, as long as umekisema. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Sasa Mungu akusaidie, usiwe mwepesi wa kusema sema tu neno, usiwe mwepesi wa kuachiachia tu neno. Uwe umechukia, uwe haujachukia, angalia upo kwenye mudi gani pindi unapokuwa unasema maneno ama unatamka maneno. Haleluya! Uwe unajitamkia ama uwe unawatamkia watoto wako ama uwe unamtamkia mtu yoyote. Kuwa makini sana, watu wa Mungu. Mimi ninawaambia watu wa Mungu hivi, 95% ya maisha ambayo tunayaishi ni maneno ambayo yalitamkwa ama tulitamka ama tulitamkiwa, na leo hii hayo maneno yamemkosti mtu anaishi kwenye hilo neno. Haleluya! Biblia inasema hivi, kwa kumalizia, kwa kukupa nguvu zaidi, neno langu haitafanya nini? Halitarudia bure. Haitafanya nini? Rudia. Neno huwa halirudi bure. Neno la Mungu halifanya halipiti. Sasa kama neno halirudi bure, tafsiri yake ni hii hapa, lazima likakifanye kile ambacho kimetoka kwenye mdomo wako. Haleluya, haleluya! Kwa ukisema mimi ni mshindi katika jina la Yesu, haijalishi hauwezi kutembea ama maadui wako ni 1,000, utawashinda. Haijalishi hauwezi chochote, ukisema mimi ninaweza katika jina la Yesu. Leo kweli unaweza usiweze, kesho na kuhakikishia utaweza. Leo unaweza usishinde, lakini kesho utashinda. Leo unaweza usifanikiwe, lakini kesho ukafanikiwa. Leo unaweza usiinuke, lakini kesho ukainuka. Haleluya! Wanaweza wakasema bwana, si chochote, sio lolote. Wewe unajiambia kabisa, mimi ni kitu, mimi ni chombo teule cha Bwana, niliyechaguliwa na Bwana kuifanya kazi ya Bwana. Mimi ni taifa, ndivyo neno ambavyo linasema. Kwa hiyo mimi nina kitu kikubwa. Kesho mtu wa Mungu aliyekuwa na kusema we sio chochote sio lolote, anakukuta umejaa, anakukuta umejaa sana. Hela ipo, afya unayo, nguvu unayo, ujasiri unao, kila kitu unacho kwa jina la Yesu. Kwa mtu wa Mungu, usijitamkie unyonge, usijitamkie udhaifu, usijitamkie maneno mabaya, usijali mazingira unayoyapitia, usijali situation unayoipitia. Kumbuka kitu hiki, neno utakalolisema utaliishi, utake usitake, halitarudi bure. Kuanzia leo tunapoenda kuomba, sisi tunaomba maneno, na mtu wa Mungu nakwambia hivi, maneno ambayo tunaenda kuyaomba jioni ya leo, sawa, tutayaishi. Nakwambia tutayaishi. Kila ambacho jumba tutaingia kwenye nyumba, kanisa jipya tutaingia, sawa, kama tunavyoomba, na kila ambacho tutakiomba kitafanyika kwenye maisha yetu pasipo kujalisha mazingira ulionayo. Haleluya! Usijali mazingira ulionayo, usijali hali ulionayo, tamka neno ambalo baadaye ukaliishi. Mwambie Bwana, ninachokitamka sasa hivi ninaomba nikakiishi. Haleluya! Naomba nikafanya nini? Nikakiishi, na utakuja kushuhudia mtu wa Mungu hapa. Haleluya! Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu tena. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama mnakumbuka, kuna siku tulikuwa tunaomba, kuna siku tulikuwa tunaombaga hapa, Tukaambia tunapokuwa tunaomba, sawa, ili tusiombe kama watu ambao tunabahatisha, sawa, tusiombe kama watu ambao hatuna nini, hatuna uhakika. Yaani sometimes lazima tuombe maombi tukijua kabisa ambaye tunamuomba sisi anaweza kufanya jambo lolote, si ndio? Kwa sababu yeye anaweza kufanya njia mahali ambapo hakuna njia. Sasa kama anaweza kufanya njia mahali ambapo hakuna njia, manake hakuna chochote ambacho kinamshinda Mungu. Kinachotakiwa ni sisi tu kumuomba. Kuna watu ambao sasa hivi wana kazi tayari. Haleluya. Kuna watu ambao tayari washapata kazi na walikuwa hawana kazi. Tuliomba. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba tena, mtu wa Mungu. Tunaenda kuomba tena, tunaenda kuomba tena, tunaenda kuomba tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nimeandaa, kuna maombi ambayo tutakwenda kuyaomba. Mimi na maombi manne tu, lakini tutaomba. Haleluya. Tutayaomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ombi la kwanza ambalo tunakwenda kuliomba. Mtu wa Mungu, nasikia vizuri? Ombi la kwanza tunaenda kuomba kile ambacho Mungu ametaka kiwe kwenye maisha yako kiwe, si unaelewa? Kile ambacho Mungu ametaka kwenye maisha yako kiwe ama kitokee kiwe. Haleluya! Mmetegwa kwa maneno ya vinywa vyenu na mmenaswa kwa maneno ya vinywa vyenu. Kile ambacho Mungu ametaka kiwe kiwe, na hapo hapo kile ambacho adui amekikusudia kwako kisiwe. Tunabatilisha, tunafungua geti la Bwana, tunafunga la, tunakomea. Kile ambacho Mungu ametaka kiwe kiwe. Kuna vitu vipo lakini vimebanwa sehemu. Kwa leo tunakwenda kuvichomoa, sawa? Tunakwenda kuvitoa. Ombi la pili tutaomba, tutakwenda kuomba maombi haya, tutarudisha kila ambacho adui amechukua.